Kununua sababu ya kilebo cha bei. Usiogope kununua sababu ati hela hatoshi. Usiogope kununua sababu ameanza bei juu. Ukinunua nunua na usitangaze bei kwa wengine.
Kesi hiyo ilikuwa ikisikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kutolewa hukumu Septemba mwaka huu, ambapo TFF iliamriwa kuilipa kampuni hiyo, lakini hawakutekeleza. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, mkurugenzi wa kampuni hiyo George Wakuganda amefungua kesi nyingine ya kukazia hukumu, na katika kesi hiyo ameiomba mahakama imruhusu apige mnada mali za TFF ili aweze kujilipa deni lake.
Ilivyokuwa awali kwamba hukumu ilishatoka tarehe 1 mwezi wa 9 kwa ajili ya mahakama kuiamuru TFF nilipe ile hela, nikionekana na haki zote za kulipwa zile hela, lakini cha ajabu naweza kusema kwamba mwendelezo wa dharau kwenye chombo husika kabisa, muhimili mkubwa wa nchi hii, kwamba wakapewa siku 30 kukata rufaa, kujakata rufaa, kwa maana hiyo kwamba ameridhia kwamba wako tayari kulipa hela, lakini mpaka leo walikuwa hawajalipa hela. Na kuona kwamba kuna ugumu wa malipo yale, nimeamua kuchukua hatua nyingine tena, nikienda kuwapeleka mahakamani tena kwa ajili ya kukazia hukumu kwa ajili ya kukamata mali yao ya shirikisho lile, nikimaanisha basi la TFF ambao lilitolewa na mdhamini wa TBL kwa ajili ya timu ya taifa ya Taifa Stars.
Lakini George, kwa nini umechagua kupiga mnada basi la Taifa Stars au unataka wachezaji wa timu hiyo wapande daladala?
Baada ya kushauriana na mwanasheria wangu, kukaa kwa undani, tukagundua kwamba ile basi ni mali ya shirikisho. Kwa hiyo unaweza kukamata mali yote ya shirikisho. Kwa baada ya kupata ushauri kutoka kwa mwanasheria, nikaona kwamba ni kukamata basi ni vizuri zaidi kwa wakati huu ambalo unaweza likalipika deni kiurahisi na unaweza ukaliuza kwa urahisi sana kutokana na gharama na udai na thamani ya ile basi.
Januari 2017 TFF itapandishwa tena kizimbani kuulizwa kwa nini kampuni ya Smart Sports isipige mnada basi la Taifa Stars.
Mahakama imewaita TFF tarehe 23 mwezi wa kwanza katika mahakama ya mkazo wa Kisutu saa 7 mchana, kwa wataitwa pale kwa ajili ya mwendelezo wa kesi hiyo ambayo ni ya kukazia hukumu kwa ajili ya kujibu hiyo hoja ambayo imetolewa, hoja ya msingi katika mahakama hiyo.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.